Mimi kwa majina naitwa Brown Kipomela, ninaishi ndani ya kijiji cha Kikusya, kata ya Itope. Hivyo eneo hili tulipo linaitwa Katago, ni msitu wa asili toka enzi na enzi. Sisi tunazaliwa tunaukuta, haujapandwa ila ulioteshwa tu na nguvu za Mwenyezi. Maana tukisema kwamba kuna mtu alipanda itakuwa ni uongo. Nguvu za Mwenyezi zikatuoteshea kama msitu haka. Kwa hiyo hilo ndio jina la eneo hili. Jinsi tulipokuwa tunaendelea kukua na kuangalia eneo hili, lilikuwa ni eneo ambalo halifikiwi mara kwa mara kutokana na uzito wa eneo hili. Lilikuwa ni eneo zito enzi hizo za mababu. Wanasema kwamba wakoma, wale binadamu wenye ugonjwa wa ukoma walikuwa wanatupwa hapa. Kama ugonjwa wa ukoma jinsi ulivyokuwa unaogopwa. Kwa hiyo wanatupwa hapa, hatujui kama wanyama, kwa sababu kipindi kile wanyama walikuwemo, wanyama wakubwa. Sio kama miaka hii misitu imepotea, wanyama nao wamepotea. Lakini miaka ile misitu ilikuwepo mikubwa, wanyama walikuwepo wakubwa. Inawezekana labda shuruba hizo usiku zilikuwa zinatokea kuwaondoa hao uhai wao, lakini walikuwa wanaletwa wazima wazima, wanawekwa hapa ndani. Kwa hiyo hakuna sababu ingine ya kuja kuangalia, kuja kuwashughulikia, kuja kufanya nini. Wanaishia hapo hapo. Kwenye jamii ni ugonjwa ambao ulikuwa unaogopa sana kwamba unaambukiza. Sasa walikuwa hawataki kuwa na kizazi kipana chenye ugonjwa wa ukoma. Walikuwa wanafikiria kwamba mnapomtoa huyu mmoja aliyeonekana, mnafupisha kuenea kwingi. Kwa nini? Kwa ugonjwa wa ukoma. Kwa hiyo ilikuwa ndio hiyo. Mazao yaliyomo humo, kwanza kwa haraka haraka, zao ambalo utaliona hata ukiwa mbali ni miti ya miwese. Hiyo hata ukiwa mbali kiasi gani utatangulia kuiona hiyo. Ni zao ambalo lipo tu, hakuna mtu aliyejitokeza kuja kupanda. Sana sana kwa saizi ni wanyama wanaoendeleza kuongeza kwa pembeni, jinsi msitu unavyoongezeka kidogo, japo kama tunaupunguza, lakini wanyama wanazidi kutupandia mbegu pembeni humo. Kwa hiyo miti mingine, kuna miti mingi japo kama mingine majina yake sintaifahamu sana, lakini kuna miti mingi sana humo ndani. Kuna sehemu ya mti mmoja inawezekana mpaka dakika bado humo. Kulikuwa na mti wa wanaita miombo. Miombo ina uasili wa utunzaji wa maji. Kwa hiyo tuna mti huo hapa. Ndio maana pale awali maji hapa yalikuwa hayakauki. Kulikuwa na maji wakati wote, iwe kiangazi iwe masika, maji yalikuwepo. Yaani kulikuwa na asili kama ya kisima, lakini kulikuwa hakuna kisima kama kisima. Huu msitu kulikuwa na wanyama kipindi hicho mimi nakuwa. Kulikuwa na fisi, kulikuwa na simba, kulikuwa na chui. Kwa umri wangu mimi nimewaona, kuacha wanyama wengine hawa wadogo wadogo. Lakini kutokana na hali ya hapa ningeweza kusema kwamba fisi alikuwa ni sehemu ya kushambulia shambulia sana hao binadamu waliokuwa wanaletwa baada ya kukosekana huduma za kijamii. Maana unapopelekwa hapa hakuna huduma nyingine nayo inayokugusa tena. Kwa hiyo utajifia. Ukijifia yule mtaalamu ndio sehemu yake na yeye atakula hapo. Kwa hiyo fisi alikuwa ni sehemu ya kushambulia vitu vya namna hiyo. Lakini simba pia nimesema walikuwepo, na chui walikuwemo, na wanyama wengine kama digidigi, ngiri, nguruwe walikuwemo miaka hiyo. Lakini sasa hizi kama nilivyosema, kutokana na kutoweka kwa misitu, wanyama wamefanya nini? Wametoweka, wameifuata misitu iliko. Kuna uhusiano gani kati ya kamto kalikopo pale na msitu huu? Ninaweza kusema kwamba uhusiano sehemu kubwa labda tu ni asili ya hapa chini, kwamba pana maji ambayo huenda pale panategemea maji kutoka hapa. Kama nilivyosema kwamba zamani maji hapa yalikuwa yakauki. Yalikuwepo tu. Kwa hiyo vitu kama vile vilikuwa vinapata nini? Maji kutoka hapa. Huu msitu tokea hapo awali ulijitenga hivyo hivyo, watu walikuwa mbali. Kwa mfano eneo hilo unaloliona hilo halikuwepo, kijiji hicho hakikuwepo.
Hawa wakubwa hawa waliojenga hapa miaka hiyo walikuwa hawapo. Sasa kutokana na hali fulani fulani ya kuwa na maji ya karibu, na maji yanapokuwepo mahali rutuba inakuwepo. Kwa hiyo binadamu tunafuata nini? Huduma ya udongo. Kwa hiyo binadamu tumeanza kusogelea kapori haka, lakini kenyewe kapo tu, hakasogei, hakafanyi nini, wala hakatuogopi, ila sisi tunakasogelea kutokana na ubichi ubichi huu. Unapokuja kulima unapata chochote unachokiweka hapa. Kwa hiyo hii ni namna jinsi kalivyojikalia hapa. Kapo tokea hapo watu sisi ndio tunalifuata hili eneo. Hiki kilikuwa kijiji kimojawapo, vijiji asilia vya ujamaa. Vingi vilikuja kuanza baada ya miaka ya 70 na, lakini hiki kilikuwepo. Kwa hiyo Nyerere, historia, sisi tulikuwa na shamba la kijiji. Tulikuwa na shamba la kijiji na vijiji ambavyo kidogo vilikuwa na upeo huo, kulikuwa na Ikolo, nao walikuwa na shamba la kijiji. Kwa hiyo yeye kutokana na mambo ya uanzishi wa vijiji vya ujamaa akabidi afanye nini? Baada ya kupata historia, kuna kijiji cha Kikusya kina shamba la kijiji pia, kuna kahistoria fulani wanasema kuna kamsitu pale ka asili. Kwa hiyo Nyerere hakusita, alikuja hapa hapa wakati hao vijana wote hawapo hapa, japo kama saizi sio vijana, kuna wazee wamejichanganya huko ndani, wapo wamekuja kujenga, lakini kulikuwa hakuna watu hapo. Kulikuwa mashamba ya kijiji makubwa kabisa kuvuka barabara, yalikuja huku mpaka kule. Kwa hiyo alikuja Nyerere. Baada ya kuja Nyerere, sikumbuki ilikuwa mwaka gani, kama kwenye 60 na ngapi, 70 hivi au 70 mpaka kwenye 75, sikumbuki mwaka, lakini alifika hapa. Baada ya kufika hapa, alikwenda kufika hata kijiji cha Ikolo. Kuna kile kilabu, kuna kaasili kajina pale. Ukifika Ikolo pale kilabuni, uwanja wa mpira wa shule huu, kuna kilabu hapa, hakifutiki kile kilabu. Wamejaribu kupiga kelele kwamba vilabu barabarani viondoke, wanapaita Ikato lya Nyerere, yaani Ikato ule unyayo wa nani? Wa Nyerere, kiasi cha kwamba hata sisi tungetaka kutaja hivyo tungetaja hivyo, maana alitokea hapa akaenda pale. Baada ya kwenda pale, lengo ni kwenda kuangalia nini? Mashamba. Na hapa alikuja kwa ajili ya kuangalia mashamba. Alipokuja kuangalia mashamba, akaangalia na eneo kama hili, akasogea. Baada ya hapo akaweka kama kauli, baada ya kupata historia ya eneo hili, kaambia kuanzia hapa hili eneo lisiguswe, natamka ni eneo la kitaifa, kwa sababu historia yake haijawekwa na mtu, imewekwa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo na sisi tupaenzi. Lakini kwa binadamu tu baadaye tukaanza kuvamia vamia, maana nikisema walianza najitoa mimi sio binadamu, niseme tulianza kuvamia vamia. Tukaanza kukata. Baadaye mali asili wakaja, baada ya kuja kupata habari, wakaja wakaweka vibao vya matangazo kwa binadamu yeyote atakayekutwa anakata mti ndani ya msitu huu anachukuliwa sheria. Paliwekwa na faini zake pale. Kidogo ndio pakatokea kama kaheshima kamerudi. Lakini pale mwanzo walitaka kuvamia kuondoa miti kwa ajili ya tofali kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo mali asili wamesaidia kwamba jamani, haka kamsitu kapo, na mzee wetu alikuja hapa alitamka. Kwa hiyo ni kitu hicho, lakini mwaka sikumbuki. Kulikuwa na kitu kinachoitwa masieto. Hili sio sieto. Kwa hiyo Wanyakyusa wanakwenda kwenye masieto, sehemu ambayo wao wanazika. Maana zamani walikuwa wanazika ukoo wote unakwenda kuzika sehemu moja. Kwa hiyo pale ndipo chifu wa eneo hilo anakwenda kutambika, lakini hili halikuwa na tambiko, lilikuwepo tu kama nguvu ya Mungu tumeteremshiwa hapa. Vibao kama vibao havijaondolewa, ila vimeanguka. Sasa katika kuanguka, Sio kwamba ndio serikali imefanya nini, imejitoa. Bado ipo, kuna ulinzi kama kawaida, wapo naangalia. Kukitokea tu tatizo, kwa sababu sasa hivi serikali imepanuka, hata sisi wenyewe hapa tulivyo ni serikali. Kwa hiyo sasa utashangaa tu umepelekewa taarifa bwana, kuna fulani kule anakata msitu. Ndani ya dakika mbili tatu wamekuja, wanaanza kukuuliza na kushughulikia. Kwa nini unafanya hivi? Hukuona tangazo? Kwa hiyo bado serikali ipo. Ina uhimili huu msitu wake. Maana sasa hizi tuseme kwamba ni msitu wa serikali. Maana serikali ni pamoja na mimi na wewe. Tuliinyima jamii historia kwamba maeneo mengi yana historia ambayo ni ya kumbukumbu fulani. Tukainyima. Tukawa tunapeleka tu, kwa mfano tunapeleka Ngorongoro kwenye misitu, kwenye mbuga za wanyama, tunapeleka wapi kwenye maporomoko, lakini tukasahau kwamba kuna vitu vingine kama hivi. Kwa mfano pale nyuma pale kuna kitu kinachoitwa Kilambo, kuna chemchemi pale. Ni vivutio hivyo. Kwa hiyo sasa, kwanza kwa wenyeji wa hapa nashukuru wamekubali kutunza msitu. Vinginevyo wangetaka kupambana na serikali, ina maana msitu ungefanya nini? Ungekwisha. Lakini wamekubali. Msitu bado upo, unalindwa. Sasa tungeiomba jamii vivutio kama hivi kwao wanaviona kwamba ni vidogo, lakini pindi watakavyovipelekea elimu ya kupanua zaidi, wenzetu ambao wanakuja kuangalia msitu na namna gani, kuna nini, ulianzaje, watakuja kuangalia hapa, watakuja kuchukua habari. Kwa hiyo tuiombe serikali vitu vya namna hii isisahau sahau sana, isichukulie tu kwamba kivutio tu ni kuangalia maeneo ya kuoga, maeneo ya wanyama, maeneo ya nini. Vitu hivi ni vya muhimu sana.